Maisha ya binadamu yana matatizo mengi sana. Moja kati ya mkasa ambao siku ya leo tutakuwa nao ni mwanamke mmoja hivi ambaye amenitumia SMS, ananiambia mume wangu analea watoto ambao si wake. Nifanyeje? Ilikuwaje? Kwa nini alee watoto ambao sio wake? Inawezekana ni swali ambalo ni dogo, lakini historia yake na mkasa wake ni mkubwa sana, ambao utakupa nafasi kubwa ya kukaa na hisia ambazo mwanamke huyu ameweza kuzibeba. Wanawake siku zote wamekuwa ni watu ambao wanabeba hisia, wanabeba matatizo, wanabeba vitu mbalimbali katika mioyo yao. Mwanamke wa leo ananiambia kwamba mume wangu analea watoto ambao sio wake. Nifanye nini? Naomba nisaidie kaka, mimi ni mwanamke wa miaka 38. Nimeolewa na ndoa yangu ina miaka 10 sasa. Sijabahatika kupata mtoto, lakini naishi na watoto wawili wa mume wangu ambao alizaa na mwanamke mwingine, mmoja kabla ya kukutana na mimi na mwingine baada ya kunioa mimi. Nimekuwa nikiishi kwenye ndoa ya mateso tangu naingia kwenye ndoa mpaka sasa. Mume wangu na ndugu zake ni watu wa kunitukana, kunidhalilisha, kuwa sizai na mambo mengine kibao. Kaka, kuna wakati nilitamani kuondoka, lakini nilijua kuwa siwezi kupata mtoto. Basi nikaona ni mwanaume gani atakayeweza kunioa mimi ingali sina uwezo wa kupata mtoto. Mwezi uliopita kuna dada alinipigia simu na kuniambia ninateseka bure wakati mume wangu ndiye mwenye matatizo. Hao watoto si wake, ni wa mwanaume mwingine, ila mama yao anamlia tu pesa. Huyo dada alikuwa ni shoga yake na mama wa watoto wa mume wangu. Actually hakuwa yeye ndiye ambaye ana watoto hao. Sijui walikuwa wamegombana nini, ndio maana akaamua kuniambia ukweli kuwa nisiteseke, kwani mume wangu hana uwezo wa kumpa mwanamke ujauzito, ananinyanyasa bure tu. Alinitumia mpaka picha za baba zake wale watoto. Kiukweli mwanamke aliyezaa na mwanaume huyo, mwanaume anafanana balaa na watoto wake. Mwanamke huyo aliniambia vitu vingi sana, lakini sikutaka kumwambia mume wangu. Basi nilijikuta na mimi nataka kujaribu huko nje, nikaona kama naweza kubeba mimba ama vipi. Kuna kaka alikuwa ananitongoza mara nyingi sana, lakini nilikuwa namkataa kwa kumheshimu sana mume wangu. Hivyo nikaamua kuchepuka na nilifanya mara moja tu, na sasa hivi nimebeba ujauzito, ambayo kiuhalisia ujauzito huu sio wa mume wangu, na bado sijamwambia mume wangu kama mimi ni mjamzito. Nawaza, je, nimwambie niitoe hii mimba au nimwambie kuwa hata watoto ambao ananitesa nao sio wake? Nisaidie kaka katika hilo, nipo njia panda. Naomba ushauri wako. Je, nimwambie mume wangu ama nimuache? Huyo ni mwanamke ambaye amehangaika sana. Moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikimtesa kwa muda mrefu sana ni kuhusiana na yeye kudhaniwa kwamba hana uwezo wa kupata ujauzito, kumbe mume wake ndo ana tatizo hilo. Wewe kama mwanafamilia wa Bongo Star Media ambaye kila siku tupo pamoja, shirikiana na dada huyu katika comment hapo chini. Atazipitia comment za kumfariji, za kumpa ushauri. Utakuwa umetenda jambo jema sana katika kusaidiana katika hisia za kimaisha. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Ili kuwa mtu wa kwanza kushiriki nasi kila siku, tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana. Lakini pia unaweza ukawasiliana nami kupitia akaunti ya Instagram, andika Bongo Star Media, search katika sehemu ya kuchati, chati na mimi. Kuna mengi sana utaniambia, kuna mengi sana tutasaidiana. Karibu sana.